Okay, meneja, nataka tuzungumzie pia video ya Nandy pamoja na Harmonize. Moja kati ya video bora kabisa kwangu mimi.
Sana mno.
Na pengine ikawa ndio video bora kabisa kwa Nandy tangu aanze kuimba muziki. Kwa sababu ukiangalia jinsi gani ambavyo Ken ameweza kuhusika mule ndani, video inaturudisha mpaka mwaka 1984 Pwani Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho nataka tuzungumzie sana.
Sio mwaka 1984 kabla hatujapata uhuru. Ndio vile.
Ah, uhuru umepata mwaka gani?
Eh?
Uhuru umepata mwaka gani?
Uhuru 64.
Asante 84.
Sasa 84 karibu.
Tayari
Karibu hapa 84. Nyuma.
Okay, tuzungumzie video kwanza ya Nandy pamoja na Harmonize.
Zuchu ndoto yake imetimia.
Zuchu.
Yaani kwa mwaka huu video bora ya kike Zuchu. Na nani? Nandy kachukua. Oya, lile video ni bonge la video ndugu yangu. Ni bonge la video la kikacha, bonge la video la hakuna matata, bonge la oya. Na mimi nilijua hata Harmonize huyu ndo amehusika. Yule dogo ana upeo mpaka shetani atake.
Ni cha kwanza kitu ambacho natamani kuweza meneja kusikia neno lako ni the way ambavyo director alivyofanya kazi yake. Director Kenny. Pengine kwamba director Kenny anamjua sana Harmonize mpaka anamtengeneza vitu vikali sana.
Hapana, sio anamjua sana Harmonize. Kenny anaijua kazi yake. Sio kumjua Harmonize peke yake. Kenny anaijua kazi yake. Sawa? Mimi ukiniambia sasa hivi katika watu ambao wanajua kutoa video kali ni Kenny wa kwanza. Jamaa ana idea na ubongo, sijui ana ubongo, yani ana akili kama mchwa.
Rangi alivyochanganya changanya.
Kenny ana idea yule mwamba. Wewe sikiza mimi. We
Okay, lakini pia mimi nimependa the way ambavyo Nandy pamoja na Harmonize walivyovaa ule husika. Jinsi gani ambavyo Harmonize katika kipande ambacho umezungumzia kwamba ni kipande chako bora wakati ambapo Nandy ajifungua and then Harmonize anamwomba Mwenyezi Mungu, na ndicho kipande ambacho Harmonize kilimpelekea kuweza kuandika maneno mazito huku akitaka kuonana na mchungaji siku ya Jumapili. Pengine kwamba Harmonize itakuwa ni video yake bora kwa kufanyika ya kiasili asili kama ile.
Hapana, nimekwambia Nandy acha kumvunjia heshima Harmonize.
Anasema kwa Harmonize pia kwa sababu
Nandy usiniletee mafuta na maji hapa.
kwa Harmonize
Kwa Harmonize ile kwake kawaida tu. Ila Nandy lazima akae ajivunie kwamba yes, brother Harmonize, shout out. Umenipambania.
alisema amempa shout out zake kavaa usiku.
Yani Nandy atakiwa akikaa ndani amwambie Billnass, huyu mwamba ana roho ya kipekee yake na Mungu ampe uhai, ampe na pumzi na muziki wake ufike mbali zaidi ya pale. Sawa? Nandy iko vizuri. Yaani Nandy lazima aote ndoto. Lazima afikirie, lazima ajue kwamba brother amenikubali na brother hivi ujuza hata ngoma ya kwanza ile.
Izame.
Harmonize waga amemsimamia dada wa watu. Anapambana mpaka jasho la mwisho, ngoma iende. Umeona na hiyo? Harmonize kuna Nandy na Marioo. Hao watu anawapambania sana. Nandy, Marioo, hata wafanye kazi kwa mwaka 3. Harmonize anapambana kwa jasho mpaka tone la mwisho. Unasoma? Yes, lakini hao wengine hawa sijaona, lakini yote ile kwa sababu Harmonize anaamini kabisa hii ni kazi yangu. Sawa? Kwenu nisipofanya kazi kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, basi siwezi kusurvive. Sawa? Kwa hiyo lazima nifanye kazi na wasanii ambao naamini kabisa wanatazama ulimwenguni mzima. Na ndile ngoma itakuja kumpa mafanikio mengi sana. Kuna mambo ya video. Mwamba anajua. Unasoma? Mwamba anajua. Yaani huku Mwamba anajua, huku Estukizi anajua. Nilishakwambia nilikuwa simkubali Estukizi, lakini kwa sasa hivi shout out. Nilikuwa simkubali Kenya, lakini Kenny sasa hivi shout out. Oya, yule jamaa ukimwangalia tofauti na vitu anavyovifanya ulimwenguni. Yaani Kenny ukimwangalia hivi kama mtu fulani mcheza mpira, mlete sasa kwenye mathematics, mlete kwenye engo, mlete kwenye category fulani hivi, wae anakutolea kama mshono vile.
Okay, manager, mimi nataka nipate walau kujua uchambuzi wako katika ile video ya Usemi Sina. Maeneo gani ambayo umeyakubali zaidi na kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwa Harmonize?
Eneo la kwanza Harmonize anaangalia manyama. Harmonize alikuwa na mke wake shamba analima, kuna bi mkubwa amekuja kuchota maji kule kama kijijini fulani hivi kwenye park. Unajua zile? Harmonize unajua mzee wa minyama minyama. Akachungulia hivi. Pigwa teke moja hatari. Iko cha kwanza. Cha pili, napenda ile sehemu ambayo Nandy alikuwa anajifungua kwenye ile beseni kwenye jacuzzi. Alafu Harmonize anasikitika hivi, yani analia hivi. Anamwomba Mungu, mwanangu atoke salama, asipatwe na tatizo lolote. Umeelewa sijui? Nimependa sana kile kipande. Sana, na ndo dada zetu wanaishi kwa mazingira yale. Tuwape makofi. Ndio maana Harmonize akamwambia mwanamke ni nunu, mwanamke ni mtu na nusu. Hebu angalia anavyopata shida pale Nandy. Alafu mwamba anaomba. Unajua sasa hivi mkeo akiwa anajifungua na uwezo wa kukaa pembeni? Mwamba anaomba hivi, mwanangu atoke salama. Cha tatu, mtoto mwenyewe ndo yule.
Ambaye anakuja kumwambia baba na mama, tundeni nje, kuna kitu mkakiona. Wametoka, si unajua Harmonize na msharubu na kila kitu, Nandy naye sura lake limeoza, si unajua lile la kizeezee lile. Au sio bana? Wakifika pale mbele, wape pale nje wanashangaa. Sawa bana, maana yake wanafurahia uzao wao. Upo. Mimi hamna sehemu zingine nilizopenda. Zile sehemu zingine zote kwangu za kawaida.
Upande wa harusi.
Eh?
Upande wa harusi.
Harusi Harmonize hajaoa, kwa hiyo uhalisia hamna.
Pale ni uongo.
Ndio maana nimekuambia nimependa sehemu hizo tatu. Vipande vingine havina uasilia sababu Harmonize hajaoa. Nandy hajaolewa.
Kwa pale umetudanganya.
Ah, sio tudanganya, wameenda kutokana na pitching ya video na nyimbo. Kwa hiyo ni sawa tu, kwa sababu tunataka tupate kitu fulani, uongo na kweli. Shout out, nimependa. Hizo sehemu tatu mimi nimezipenda. Nimezipenda mno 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 mno. Haswa kile kipande cha Harmonize analima, anamwona demu kaangalia hivi. Hajui kama mkeo yupo. Kamtia. Nandy kama Harmonize, kumbe yuko nje hapa. Ndo matatizo unajua, ndo maana kuna kipande anakuambia wanaume sisi tukiona wanawake kama bumbuazi eh. Iko kipande umekisikiza kile? Tuko hivyo. Yaani tuko hivyo. Nandy pale safi kabisa. Sisi ndo tuko hivyo. Tukishaona tuchuchukonzi mzigo kidogo tunaanza kupigwa na butwa. Umesoma sio? Lakini maisha ambayo tunapitia ni yale, na maisha ambayo sisi tunayopitia kuanzia maisha ya kijijini, maisha ya mjini, maisha ya mke, maisha ya nini, ndio ile video. Mimi nimependa kacha tu. Na hakuna matata mle ndani. Asili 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 asili. Shout out sana Ken.
Yes. Okay, manager, nataka tumalize kibingwa zaidi, maana time yetu inakwenda mbio zaidi. Huenda ikawa ndio kijana ambaye anafunga mwaka kwa kufanya vizuri zaidi, Ibra Chinga. Ukiangalia kahusika katika ngoma takriban 8, 5 ameshirikishwa, 3 ameimba mwenyewe.
Oya, oya, oya we. Nakuonga figo nakupa na moyo. Ah.
Oya wanangu wa gang gang.
Yaani huyu Harmonize mimi nilijua tu lazima amempeleka kule kule alikochinja yeye ming'ombe na miswala minani minani. Wewe sio oya, huyu mtoto amekuwa moto. Hivyo unajua mtoto huyu sasa hivi amewafanya wasanii wengi Bongo Flava wasisikilizwe. Wewe unamsikia Mbosso?
Kitu ambacho nilitaka ni compare na pia.
Unamsikiza Mbosso? Unamsikia Rayvanny? Kwa watu wanatoa ngoma hapa. Ngoma haziendi. Dogo amekuwa moto. Dogo ukitaka kujua moto mazoea ya Harmonize. Harmonize ndani kafunikwa mle na mtoto na yule mtoto.
Mazoea jemba naye. Mazoea jemba naye kaimba na darasa.
Ha?
Mazoea dharau.
Dharau, yes, yes. Ile dharau ile. Harmonize bosi wangu kapigwa KO na Chinga. Bonge la ngoma, alafu nimempenda Gigi. Gigi ndio kavaa husika kuliko wote mle ndani. Umenyelewa? Dogo anajua kufanya mziki na Dogo safari amekuwa wa moto. Wewe sikiza mimi. Na kama utamnyima tuzo Dogo msanii chipukizi msimu unaokuja, mimi ninaacha interview.
Wanasema kwamba tangu Harmonize amtoe bandani Ibra amekuwa mchachu zaidi. Kwamba kuna wakati ambapo Harmonize
aanze kumchukua Ibra kuanzia kuya mpaka sasa hivi. Huu mwaka Ibra ndio ambao amefanya kazi nzuri bora na mimi naamini kabisa hata Harmonize.